Kicheche, leo lazima nikufukuze kazi wewe. Haiwezekani kila siku unanitia hasara kisa wanawake.
Bosi, naomba unisamee bosi. Unajua ukiachana kuwa wewe ni bosi wangu, ila mimi ndugu yako baba. Ukinifukuza kazi nitaenda kula wapi mimi baba? Nina familia bosi.
Wewe utajua mwenyewe, leo lazima nikufukuze kazi. Huwezi kuendelea kunitia hasara mimi hapa kisa wanawake.
Samahani. Nani bosi wa QC Store?
Mimi hapa ndo bosi. Mimi ndo Chris Store mwenyewe.
Ah, wewe. Nilikuwa nahitaji TV ya Hisense inchi 70.
Ah, okay, inchi 70. Inchi 70 shilingi 2,100,000.
Eh, mbona bei kubwa hivyo?
Ah, usiwaze. Pia unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo.
Aha, naweza kulipa kidogo kidogo.
Eh, ndio.
Kwa hiyo hata kama na ndugu yangu mkoani anaweza kupata.
Ah, mkoani pia inawezekana. Tena mkoani ndo tunatuma bure kabisa.
Aha, saa nilikuwa nauliza bei. Nikipata pesa nitarudi.
Ah, kwa hiyo wewe hapa huna hela?
Sina, nimekuja kuuliza tu.
Ah, usiwaze. Hapa hata kama hauna hela, kwa kuwa bosi Chris Store nipo nakupa. Abdalla, mpe Hisense hiyo akaenjoy maisha.
Bosi karuhusu kweli?
Bosi nani bosi? Nimesema mwenyewe mpe. Wewe kimya. Mpe, chukua mama hapo kaenjoy maisha.
Kweli nichukue?
Eh, chukua mama, enjoy maisha.
Kweli bure?
Bure kabisa.
Aya, asante, Mungu akujalie.
Haya mama. Peleka mzigo.
God have mercy upon us.
Bosi Chris Store, nisamee baba, mimi ndugu yako waga nikiona wanawake napenda sifa. Hii ndo ya mwisho baba, sirudi tena baba. Na kufungua ila usinifukuze baba. Oho, mwingine bosi muhutoke. Mumu. Hello, hutoki. Tulia bwana we. Naam, nipo Kristo hapa. Mbwa mimi.